Habari wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mjadala. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, tupo na Nasra Matola, tupo na Mbwana Matiku. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mjadala. Leo tutaongelea mada ile ile ambayo jana hatukuifunga. Kama tunavyojua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa lazima tuwe tunakumbushana baadhi ya vitu. Mada yetu ya jana ilikuwa inahusu kuna baadhi ya watu hawafungi lakini hawana sababu za msingi, yani za kutokufunga. Si ndio?
Mm. Mm. Hawana udhuru wa kisheria.
Yani hana kitu cha msingi, yani hana sababu ya kusema kwamba mimi sifungi.
Mm. Yana.
Kuna wanawake wana tabia ya kusema mwanamke afungi siku zote. Yani ukishamkuta hajafunga ndio anakuambia mwanamke afungi siku zote.
Mm. Mm.
Sasa mbona tukuelewi tarehe 8, tarehe 7, tarehe ngapi? Yani wewe ueleweki.
Wanakuwa hawana sababu za kufunga, alafu ukiwauliza kwa nini hajafunga wanakupa sababu nzito.
Yani tena nakupa jibu ambalo hutarudia kumuuliza.
Ngumu ngumu zile. Eh.
Mwanamke afungi siku zote. Sasa pale wewe tayari ushaelewa kwa nini hajafunga.
Eh. Au mwingine akwambia nina vidonda vya tumbo.
Mngekuwa na vidonda vya tumbo.
Yaani umuulizi sana yani.
Yani umojioji, mbona hili swala mimi sikulisikia ile miezi ya nyuma unakula dagaa wewe, mimi na dagaa si unajua haipendi vidonda vya tumbo.
Eh. Eh, marage.
Maharage, lakini mbona unakula?
Eh. Eh.
Tena chakula chake lazima ajaze pilipili ko, alafu ndo lakini kwenye kufunga anakuambia nani na vidonda vya
Eh.
Na vidonda vya tumbo.
tumbo.
Hivi vidonda vya nini jamani?
Pilipili.
Na pilipili danasa na vidonda vya tumbo havipatani.
Mm. Mm.
Lakini mtu anakuambia
Maji na mafuta. Wewe lakini unakula madagaa, unakula maharage, unakula pilipili, unagonga wewe ubakishi kitu.
Mm. Ramadhani sana vidonda vya tumbo.
Ikifika mwezi wa Ramadhani unasema una vidonda vya tumbo. Vidonda gani? Tusiukimbie kimbie jamani huu mwezi. Tusiukimbie kimbie, tusilete sababu ambazo hazina msingi. Yaani usilete sababu ambazo hazina maana. Mwezi umefika, haumwi kusema umelazwa. Kuna watu wako hospitalini jamani, wanaumwa, wamewekewa drip, wanatamani wangekuwa wazima wapate kufunga.
Mwezi wa Ramadhani ukiufuata unavyotaka mwanzo hadi mwisho, ukiisha unakuwa ule mwezi unapoondoka unakuwa huna dhambi hata hii, unabaki kama mtoto mdogo.
Moja.
Sasa pale utakaanza kuyachuma, unayachuma wewe tena. Mwenyezi Mungu ana hikima, Mwenyezi Mungu anatupenda sana.
Unani wewe unaanza kuyatafuta mapya.
Unatafuta mwenyewe sasa hivi.
unaanza na moja.
Eh.
Na binadamu tulivyokuwa hatuna shukurani. Mwenyezi Mungu katuwekea njia nyepesi tu, mwezi mmoja tu tuombe po, lakini mwezi
Eh. Eh, kwamba po. Eh.
Mwezi tu.
huo huo tunashindwa kuomba. Na hapo hapo kisha utakuta mtu anajitahidi mwezi mzima kafunga, yani kafanya ustaarabu mzuri wa ndani ya Ramadhani.
Hapo
Mm.
Ile siku ya Idi ile ile tu anaanza laana kupita, yani tuseme za mwaka mzima anazibeba.
Mm.
hata waliokuwa hawajafunga hawafanyi.
Kufunga wafanyi hivi.
Mm.
Kafunga mwezi mzima. Yaani hata alikuwa yule hajafunga anasikitika.
Mm.
Jamani.
Yule sikafunga, alifunga mwezi huu.
Kuna baadhi ya Wakristo hawafungi mwezi wa Ramadhani, lakini yale matendo ambayo wanayafanya Waislamu ambao ule ndo mwezi wao wanayachukia.
Na
Kweli kabisa.
Eh, wanakosoa kabisa.
wanakosoa kabisa.
Wana huyu si Muislamu jamani, huu mwezi wa Ramadhani mwezi mtukufu kabisa huu eh. Anafanyaje mambo haya? Yaani yule ni Mkristo anazungumza mambo yale.
Lakini bado yani linamuuma jambo analolifanya.
Bado inamuuma.
Hivi unajua kuna baadhi ya watu wengine mpaka sasa hivi bado tu wanaenda kwa bwana zao, wanafanya wanachokitaka. Yaani wako hivyo, na wengine ukuuliza pia ni Waislamu.
Wanashinda na njaa. Kuna wengine wanafunga afu wanashinda na njaa.
Kuna baadhi ya watu wanafunga, bwana nikwambie, mchana anajitahidi kafunga, ndio hiyo kushinda na njaa.
Mm. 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 Mm.
Anafunga ikifika, yani akishamaliza kufuturu tu yuko baa, anafanya starehe zote za kwenye mabaa.
Eti anakuambia eti anatuliza koo lake.
Eh. Mm.
Alafu anakwambia kafunga, alafu asubuhi kukicha anafunga. Sababu anafunga na yani anamkejeli Mwenyezi Mungu.
Kwa wale ambao hawafungi sasa bila sababu za msingi, sababu za msingi zipo ndo hizo. Kuna mwingine hawezi kuishi bila pombe, hawezi.
Sasa hiyo ndio sababu ya msingi.
Mm.
Na hiyo pia sio sababu ya msingi.
Hiyo ndio sababu.
Kwao.
Labda kwao.
Mm.
Kwa kwao, lakini sio sababu ya msingi pia.
Mm. Mm. Yaani kwake yeye sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna mzee mmoja alikuwa mlevi sana. Ushaona? Akashikwa na ugonjwa na maradhi akaumwa. Umeona bwana? Kuumwa Yule akatibiwa hospitali, kumaliza yule dokta akawaita ndugu zake, akamwambia sikilizeni, huyu asipokunywa pombe kabisa atakufa.
Hiyo ipo.
Kwa ina maana huyu sasa kwa siku apate angalau tafuteni chupa hii ikanini kwenye ini kule.
Moja.
Kwa sasa huyo ndio mwezi wa Ramadhani unafika lazima anywe na kuwaje.
Sasa yule nisikilize bwana. Yule kutokana na ili swala yani kampa mwenyewe Mwenyezi Mungu ugonjwa.
Hajampa Mwenyezi Mungu.
Sasa ndo kautaka yeye.
Mungu hajampa.
Huyu hajapewa na Mwenyezi Mungu ugonjwa kautafuta mwenyewe.
Kautafuta mwenyewe.
Sasa sikiliza bwana, sawa, yule kautafuta mwenyewe. Lakini sasa yule si kwamba yani uzima wake ili ndio anywe pombe ndio ili awe mzima, si ndio?
Mm. Mm, mm.
Inamaanisha kwamba yani yule atafunga afunge, lakini sio kwamba aende baa akalewa afanye nini, kaambiwa moja tu kama dawa. Kwa hiyo atachukua hata ile kile kibia kimoja tu kama dawa anywe basi.
Mm.
Bado haiwezekani, ushafungulia.
Kwani sasa semaje? Sasa kanywa, yani atabidi si anakunywa usiku, yani kama ni tiba.
Anatakiwa anywe asubuhi. Asubuhi yenyewe saa 1 au saa 2.
Ni asubuhi.
Na yenyewe pia inakuwa sio sababu ya msingi, kwa sababu hata kama atakuwa hafungi kwa sababu ya ugonjwa, lakini pia pombe haramu.
Ni asubuhi. Kama asubuhi mtihani, lakini kama umeona
Bado aiweke tumboni toke hapo aje kutufungia kweli.
Yani bado tu shughuli anayo yani.
Yaani
Yaani sasa yani hapo ujue kabisa Mwenyezi Mungu kaanza kumpa adhabu hapa hapa duniani yenyewe, ndio ujue kwamba pombe sio nzuri, pombe haifai.
Mm.
tunafanya vitu binadamu sometimes tunakuwa tunajua kwa sababu kina madhara. Yaani kama mtoto anajua kwa sababu anaona huu moto lakini anataka kujua nikifikisha pale nitapata madhara gani.
Hadi mdomoni anaupeleka.
Sasa mtoto anakuwa ajui.
Mtoto mdomoni moto anaupeleka.
Mtoto aelewi kimpa
Kuna mtoto ambaye hajielewi kabisa, afu kuna mtoto ambaye anajielewa kabisa. Unakuta mtoto anajua kwa sababu mpaka anakwambia kwa sababu mama moto hii. Na maana anajua kwa sababu moto huu.
Sasa mtoto alivyo.
yani mtoto yule akisema oto, yani kwamba yani bado anajua huu ni moto, lakini hajui kama unaunguza.
Mtoto alivyo. Lakini bado anakuwa curious. Yani anakuwa yuko
Mtoto yani hawezi kujua kama huu unaunguza kabisa una madhara, akapeleka mkono. Yaani mtoto kama huyu ujue kwamba hajui, aungue, umuone kama atarudia tena.
Akishaugua tu basi pale.
Basi ndio mchezo umeishia hapo.
Binadamu anajua kabisa kitu kina madhara lakini anafanya.
Mm.
Yaani anafanya kabisa. Unaambiwa kabisa kwamba uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, lakini anavuta. Hamna kitu ambacho ni kizuri. Hivi kuna sehemu anakataza usifanye kazi? Hawakatazi. Kwa nini vitu ambavyo sio havina madhara watu hawakukatazi kufanya?
Siku zile niliongea hapa, nilisemaje? Binadamu hategemei sigara ili aishi. Yaani maisha ya binadamu hategemei sigara. Yaani sigara iwepo isiwepo, binadamu maisha ya binadamu hategemei sigara.
Yaani ataishi tu.
Ataishi tu bila sigara, lakini watengeneza sigara na mabilionea wakubwa. Umeona? Nikasema tena binadamu hategemei pombe ili aishi. Sawa. Lakini watengeneza pombe na mabilionea wakubwa. Umeona bwana?
Tena bwana, utakuta kwenye mfano kwenye maduka ya vyakula utakuta faida ndogo, kwenye pombe kuna faida kubwa sana.
Mm. Lakini ili binadamu aishi anahitaji chakula.
Lakini haina hata umuhimu.
Yaani bila chakula binadamu haishi.
Wakulima ndo maskini.
Wakulima na maskini. Lakini vile vile ili uende peponi, na igeuza hii sasa. Ili uende peponi inabidi ufunge.
Sasa
Je, watu wanafunga?
na ni lazima kufunga, sio hiari. Watu hawafungi ndio na sababu zao za msingi hizo zisizoeleweka.
Binadamu hategemei sigara ili aende peponi. Sawa. Binadamu hategemei pombe ili aende peponi. Tumegeuza tu hii. Binadamu anategemea kama mwezi huu mtukufu wa Ramadhani afunge, aache madhambi na nini ili aende peponi.
Lakini hapo hapo binadamu anaacha funga, anaona bora akakae baa kunywa pombe, akavute sigara mchana mchana, jua kali huko barabarani anatembea ni kwa, tena bila haya, anapita anavuta sigara barabarani.
Na ndio maana sasa hivi utashangaa baa zijai, yaani inamaanisha kwamba Waislamu wengi wanakunywa.
Zimefungwa. Sio hazijai tu, nyingi zimefungwa, 90% zimefungwa sasa zinafanya ukarabati.
Zimefungwa. Nyama za nguruwe sasa hivi zimekuwa bei rahisi kwa sababu Waislamu wengi ndio wanaokula. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Rajiun.
Kwa hiyo jamani, tupunguze.
Hatuna sababu, hakuna sababu.
Sio tupunguze, tuache.
Kwa nini?
Hakuna sababu.
Kwa sababu hakuna sababu, yaani ukiitafuta sababu ya mtu kutokufunga uipati.
Hamna,
Hakuna.
Yaani hata ukisema wewe kaa chini na mtu ambaye hajafunga afu muulize hajafunga kwa sababu gani?
hakuna.
Hana sababu ya msingi.
Na yule ambaye anayo sababu ya msingi kabisa, labda na vyeti vya daktari, umuone kuwa anafanya ajionyeshe, akasema hata
Ajionyeshe hadharani. Yaani ajionyeshe.
Anajificha.
anajificha,
Yaani hata yeye anaumia.
Huwezi kujua kwamba
anaumia hata
Anaumia, anatamani kufunga lakini sasa inakuwa inashindikana kwake. Alafu kuna mtu mwingine lina afya nzuri, kitambi kikubwa nini?
Linakula afu linakupa jibu jepesi. Yaani unakutana naye anakula hivi
Alafu jibu lake ateseke kwenye kukupa jibu.
anajibu lake jepesi tu, unajua tuna tumbo la nini bwana hivi, daktari ndo kasema, huyo anaondoka zake. Yaani
Na dozi utasikia mwingine nimepima jana malaria na dozi na nini na nini, lakini ukimwangalia mtu mwenye malaria jamani utasema wewe ndo mwenye malaria. Huyo anayekujibu mimi nina homa, utasema wewe ndo una homa. Tunafunga kipindi chetu jamani cha mjadala, panapo majaliwa kesho tutaendelea. Kabla tujafunga kipindi tunakifunga kwa kabla tujafunga kipindi, Danasra, una kipi cha kumalizia haraka haraka?
yaani mimi nawashauri ndugu zangu wote Waislamu, huu ni mwezi jamani wa kuchuma. Tufungeni, tutafuteni thawabu. Sio kwamba kufunga kuna yani kufunga yani kwamba labda ndo utateseka sana, hamna tena. Ukifunga ni wepesi sana. Yaani bora hata uwe mwezi wa kawaida ukae na njaa itauma kuliko ukifunga. Ukifunga hata njaa usikii.
Kweli. Mbwana
Mwenyezi Mungu yeye ndo ambaye ametuumba, sawa? Anajua udhaifu wetu. Na ndio maana tuletea miezi kama hii miraji sijui na mwezi huu mkubwa kabisa wa Ramadhani tuombe po. Yaani Mwenyezi Mungu atakaa anatutazama hivi. Hawa nishawaambia rufai. Yaani kama vile wapi mahakamani katuletea rufaa sasa hivi, kateni rufaa sasa.
kujitetea.
Jiteteeni hapo. Umeona bwana? Sasa huu ni mwezi wa kuachwa mbali na kuwekwa mbali na moto. Yaani moto, wewe uko Mwanza, moto uko Dar es Salaam. Kuna 10 pale katika mwezi wa Ramadhani, 10 la kuachwa mbali na moto. Alafu kuna 10 la maghfira. Kuomba msamaha tu, kuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Umeona bwana? Alafu kuna 10 la rehema Mwenyezi Mungu aturehemu. Kwa hiyo tuache mambo yote, mwezi mmoja mdogo sana. Mbona mdogo? Wewe unataka kujua mdogo? Tumeanza kufunga Jumamosi sijui Jumapili. Ngoja ifike Jumapili ijayo.
Wiki isha.
Mpango wa maisha. Kwa tufunge, tuache visingizio ambavyo havina sababu. Tuache mtu unakuwa ufungi alafu ukiulizwa unakuwa huna sababu za msingi, unaanza tu kudanganya watu na vidonda vya tumbo sio na nini. Hapana. Hii inakuwa sio nzuri.
Tunafunga kipindi chetu cha mjadala. Mungu akipenda tutaendelea tena kesho panapo majaliwa. Jamani, tunaombeana tu tufunge salama, kila mtu afunge salama. Mwenyezi Mungu amjalie afya njema. Mtu kama mtu anajisikia vibaya na matatizo pia pole, na Mungu atampa wepesi. Naitwa Asnati Lusinde.
Naomba kidogo kabla hujafunga. Naomba niseme kwamba kama unajijua una ziada, yani katika riski yako ambayo Mwenyezi Mungu kakupa una ziada, toa. Mpe jirani, mpe mpita njia, mpe mtu ambaye hata ambaye humjui, msaidie. Saidia ndugu, saidia jamaa, saidia rafiki katika mwezi huu kwa moyo.
Mmoja.
Moja.
Tunafunga kipindi chetu. Tulikuwa na Mbwana Matiku, tulikuwa na Nasra Matola. Mwenyezi Mungu akijalia, mpaka kesho, mwezi mzima wa Ramadhani tutakuwa tunaongelea vitu ambavyo vinahusu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ili kwa ajili ya kukumbushana tu tusijisahau kwamba tupo wapi. Tusijisahau, ni mwezi wa kuheshimiwa sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia, panapo majaliwa kesho